Asante sana. Kama ulivyosema, mimi naitwa ndugu Balozi Humphrey Polepole, ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi ya Cuba, na ndio nimepewa dhamana ya kusimamia mahusiano ya Tanzania na nchi 20 za ukanda wa Karibe, Amerika ya Kati pamoja na nchi za Colombia na Guyana. Kwanza napenda ifahamike ya kwamba Kiswahili na lugha ya Kiswahili ni mojawapo ya mambo ambayo hapa Tanzania kiserikali tunayachukulia kama maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam,
Kama unavyofahamu, Kiswahili kwetu sisi ni kama mambo matatu. Kiswahili kwetu ni lugha, Kiswahili kwetu ni utamaduni, Kiswahili kwetu ni bidhaa.
tamaduni.
Kwa hiyo kwa maana ya lugha tunapenda Watanzania waendelee kuzungumza Kiswahili, tunapenda Waafrika wote wazungumze Kiswahili, na hasa ukizingatia Kiswahili kimekuwa sehemu ya harakati za ukombozi, ambapo Tanzania ilikuwa kiongozi katika miaka ya 60, 70 na 80 mpaka 90 mwanzoni. Lakini pia sasa Kiswahili kimepata heshima kubwa ulimwenguni, hata kufikia Umoja wa Mataifa kutamka tarehe 7 ya mwezi wa 7 kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili, na hiyo inaturudisha nyuma kwenye historia ya ukombozi wa bara la Afrika na hasa ukombozi wa nchi yetu ya Tanzania. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 54 ndio kiliundwa chama cha TANU. Kwa kwetu sisi ni mwendelezo wa mapambano ya ukombozi, kwanza awali ukombozi wa kisiasa na sasa ukombozi wa kiuchumi, na Kiswahili kimekuwa nyenzo.
Ni kweli.
Sasa kwa Tanzania ni jambo muhimu kwetu. Tunatamani lugha hii itamalaki duniani, moja. Mbili, tunatamani utamaduni wa Kiswahili ambao umebeba haiba nzuri sana ya ukarimu, upendo, amani, ushirikiano, mapenzi mema kwa watu wote, ushirikiano mzuri kwa watu na jamii za watu mbalimbali. Na tatu ni bidhaa. Bidhaa maana yake ili Kiswahili kiende lazima tuna vitabu vya kiada, vya ziada, machapisho mbalimbali ambavyo ndio kimsingi vinatumika kama nyenzo ya kukifundisha na kukipeleka Kiswahili.
Na Mheshimiwa Polepole,
Hayo yote sisi kwetu ni maslahi, na ndio maana tunayapeleka mbele, na sisi kama balozi tumepewa dhamana ya kuhakikisha ya kwamba kwa gharama yoyote ile tuhakikishe ya kwamba Kiswahili kinafika ulimwenguni kote.
asante sana na nimevutiwa na ulivyogusia kwamba Kiswahili kama bidhaa.
Ndio.
Kanikumbusha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu anajinasibu sana juu ya zana ya ubidhaishaji wa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Na kwako, ubidhaishaji katika nchi ya Cuba unachukua nafasi gani hivi sasa kupitia ubalozi wako?
Sasa si Cuba tena,
Ya, na ukanda wa Caribbean.
ni ukanda wa Karibe, Amerika ya Kati na kaskazini mwa Amerika ya Kusini.
Naam.
Kwa sisi tunachofanya maelekezo ya serikali kuhakikisha ya kwamba Kiswahili kinafika huko na kinafika katika zile nyanja tatu. Tuifikishe lugha kwa maana ya kuifundisha, tuufikishe utamaduni kwa sababu huku kuna utamaduni wa Kiswahili una mfanano na baadhi ya maeneo ya ukanda ule, na tatu, Kiswahili kama bidhaa tukauze. Na tunaposema kuuza, tunauza kitu kimoja kikubwa. Nyaraka zote zinazohusika na kufundisha Kiswahili, niseme vitabu vya kiada na ziada, machapisho, vitabu vya mtandaoni au nakala halisi, vifikishwe huko, viuzwe, watu waweze kuendelea kujifunza Kiswahili. Kwa sisi kama ubalozi, moja, tumeanzisha katika ngazi zote tatu na tumechukua approach moja ambayo itafanya Kiswahili kifike kwa bei nafuu zaidi, kwa gharama ndogo. Moja, tumeanzisha uhusiano wa chuo kikuu na chuo kikuu kati ya vyuo vikuu vya Cuba na vyuo vikuu vya Tanzania, tukiamini vyuo vikuu ndio vitakuwa vyombo vitakavyohifadhi Kiswahili pasina kutumia gharama yoyote. Sisi tunachotakiwa tunakifikisha Kiswahili chuo kikuu cha Havana, tunakifikisha Kiswahili chuo kikuu cha Artemisa, tunafikisha Kiswahili chuo kikuu cha Oriente, tunafikisha Kiswahili chuo kikuu cha Bogota, Colombia, Tunafikisha Kiswahili kwenye vyuo vikuu. Kikifika pale, sisi kwa ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja tunawezesha kitulie pale, kisha wao wenyewe wanaendelea kukifundisha. Hii ni approach ambayo itapunguza fedha kwa serikali na wenyewe watakiendeleza wenyewe. Hilo la kwanza. La pili, tunafundisha Kiswahili kwa matumizi ya kawaida. Pale pale chuo kikuu, lengo la mwisho ni Kiswahili kitaaluma. Lakini pale chuo kikuu tunafundisha kawaida. Lakini tuna taasisi ambazo ziko Cuba na kwenye nchi zinazozunguka ukanda ule ambazo ni za utamaduni. Kwa hiyo ile utamaduni wa Kiswahili na wao ni taasisi za utamaduni, tunakifikisha utamaduni pita huko. Tunafikisha utamaduni kwa maana hiyo. Kwa tunakifundisha kule kwa watu ambao wanakutima matumizi ya kawaida. Na mwisho tunaanza kuweka mazingira sasa ya kupeleka wachapishaji vitabu, makala, vitabu vya kiada na ziada, ili sasa wale waliofundishwa na wanaoendelea kufundishwa tukawauzie katika ukanda ule wote kwa maana hiyo. Na tunakwenda katika eneo ambalo Kiswahili hakijawahi kuwa ni eneo lake mwenyeji la kidesturi.
Oh, nimefurahi sana kwa jinsi ambavyo unazidi kuwa mbunifu na kuleta mikakati mbalimbali kupitia ubalozi wako. Lakini nilikuwa nafikiria kuna hawa ndugu zetu wanaitwa diaspora.
Ndio. Ndio.
Je, umewawekea mkakati gani? Na hujaona kwamba pengine nao ni fursa kuwatumia ili kusaidia kueneza lugha ya Kiswahili kule Cuba na Caribbean?
Mahali pengine diaspora wanatumika ambako mimi nimekuwepo, ninaamini katika utaratibu tofauti. Napenda wale tunawapelekea Kiswahili wakifundishe wenyewe, kwa sababu hata hao diaspora utatakiwa uwalipe.
Sawa sawa.
Lakini tunapokipeleka Kiswahili Cuba, tukawawezesha wa Cuba kukifundisha wenyewe, sisi lengo letu limetimia. Tunakwenda lengo la pili la kwenda kuuza bidhaa zihusianazo na Kiswahili. Diaspora wa Tanzania wanaweza kuwa na mchango kwenye kukipeleka Kiswahili mbele, lakini wao lazima wawe sehemu ya jamii husika, kwamba tena sisi hatuhitajiki kumlipa mtu kufundisha Kiswahili, kwa sababu anayefundisha ni Mkuba, anafundisha Wakuba wenzie. Kwa serikali haingii gharama, na mimi jukumu langu moja ni kupunguza gharama za serikali kwa kadri inavyowezekana.
Asante sana, na tunazidi kukubaliana na wewe kweli, kwa kutumia gharama chache inaweza ikasaidia kutengeneza kitu kikubwa zaidi katika uenezaji wa lugha ya Kiswahili. Basi tunapohitimisha kwenye swala zima la Kiswahili, tunayo nafasi gani sasa kupitia makongamano? Siku ya leo tumekuwa na kongamano la Kiswahili mahali hapa. Je, iko fursa nyingine ya kufanya makongamano kupitia ubalozi wako na hasa katika nchi ambazo zinazungumza Kihispaniola? Je, kuna mapokeo yoyote kupitia makongamano na lugha ya Kiswahili pamoja na Kihispaniola?
Mimi nimeshauri viongozi wa CHAUKIDU, Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani, na nimekuwa sehemu ya wazungumzaji katika kongamano hili, na rai yangu imekuwa tuharakishe kukipeleka Kiswahili katika maeneo ambayo Kiswahili kwa desturi kimekuwa hakina wenyeji wa kutosha. Nchi zote wanaongea Kiingereza, Kiswahili kina wenyeji tayari. Na kimsingi kwa muda mrefu tumekuwa tunatumia Kiingereza kukipeleka Kiswahili. Mimi binafsi na kwa namna ambavyo tumepewa dhamana, tunaruhusiwa kuwa wabunifu na kuwa wenye maono katika maeneo yetu mahususi ya kikazi. Siungi mkono kufundisha Kiswahili kwa Waspaniola kwa kutumia Kiingereza. Nataka nikitoe Kiswahili Tanzania, nikakifikishe Kiswahili Cuba na nchi zote za Amerika ya Kati pamoja na Karibe na kaskazini mwa Amerika ya Kusini kwa Kispaniola. Kwa Kiingereza kwetu hakipo na hakina nafasi. Na hata mimi kama balozi na mwakilishi kule mimi najifunza Kispaniola. Tunao walimu ambao wanazungumza Kispaniola na Kiswahili.
Sawa.
Wale watanifundisha mimi Kispaniola kwa kutumia Kiswahili. Kwa hiyo na itatuongezea thamani sisi wa Tanzania, kwa sababu kumekuwa kuna kasumba mbalimbali ya kwamba unajua lazima ujue sijui Kiingereza. Kiingereza sisi tunakijua na tunakichapa vizuri, lakini Kiswahili kitakimbia zaidi iwapo kitapelekwa kwa kutumia lugha mwenyeji. Kama nilipata bahati ya kuhudumu kama balozi Malawi, tulishaweka mikakati ya kukipeleka Kiswahili Malawi kwa kutumia Kichewa. Kwa tulishaweka utaratibu wa kuchapisha majarida ya watoto, vitabu vya hadithi vya watoto. Tumeziandika Kiswahili na Kichewa ili watoto wadogo wanapokuwa hawana haja ya kupita kwenye Kiingereza, lakini tayari wana Kiswahili na Kichewa kwa maana hiyo.
Naam, hongera sana kweli.
Asante.
Tunakumbuka Mheshimiwa Balozi, ulianzia ubalozi wa Malawi, baadaye ukaenda Cuba na sasa tunaona kazi yako inavyoendelea kuwa ni nzuri.
Nashukuru sana.
Umenikumbusha habari za Malawi. Sasa kule naamini kuna kundi la vijana na Cuba kuna kundi la vijana, Tanzania kuna kundi la vijana.
Ndio. Ndio.
Vijana pia wanayo morali ya kufika hatua fulani kupitia masuala ya utamaduni na lugha ya Kiswahili. Je, unaona muunganiko kati ya vijana wanaojishughulisha na utamaduni na lugha za Kiafrika kati ya nchi ya Malawi, Cuba, eneo la Caribbean pamoja na vijana wa Tanzania kati ya kusubutu kuhakikisha kwamba Kiswahili kinasonga mbele?
Kama nimeelewa swali sawa sawa, Kiswahili ni utamaduni.
Naam.
Na Mwalimu Nyerere anasema utamaduni maana yake ni ujumla ya watu wanavyoishi. The totality of how people live kwa Kiingereza.
Yes.
Na nadhani ni muhimu sana kwa nchi zetu kuwafunza vijana utamaduni wetu. Ndio tuishi nao, kwa sababu huo ndio utatuelekeza namna tunaishi, namna tunaongea na watu wengine, namna tunapochangamana na watu wengine, nafasi yetu inakuwa ipi. Kwa hiyo kwa Kiswahili kufika Malawi, Kiswahili kufika Havana na huo ukanda wote, sisi tunakuwa tunaamua namna ambavyo watu wale wanaishi, kwa sababu Kiswahili ni utamaduni. Kwa hiyo kupeleka utamaduni wako pahala ni sehemu muhimu sana.
Hakika, yani utamaduni.
Sisi kwenye diplomasia kuna dhana ya kusema nguvu ya dola moja, mojawapo ya vyanzo vyake ni kupeleka utamaduni wake kwenye mataifa mengine. Na nadhani Tanzania ina jukumu la msingi la kupeleka mbele utamaduni wake, ili leo na kesho watu wote waseme sisi tunaishi hivi kwa sababu mimi ni Mswahili au naongea Kiswahili na tabia fulani za Kiswahili. Na ndio ushawishi wa madola katika ulimwengu, na kila dola linapambana kuwa na ushawishi kwenye eneo fulani.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole kwa kutoa wakati wako na kuweza kuwa pamoja na siku ya leo.
Asante.
Tunapoelekea kuhitimisha, lipi neno lako la mwisho, pengine wito kwa Watanzania kuchangamkia fursa ya kupeleka Kiswahili nje ya nchi, hususan vijana wanaohitimu vyuo vikuu na baadaye ya kukaa tu mtaani na kulia pengine hamna fursa au ajira? Neno lako kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla.
Watu waandike, wanaweza kuandika kwa sababu si kila mtu atakuwa mnufaika wa Kiswahili, lakini wale ambao watakuwa wanahusika moja kwa moja na Kiswahili waandike, waandike vitabu vya hadithi, waandike vitabu vya kiada na ziada, waandike makala, kwa sababu kazi tunayoifanya ya kupeleka Kiswahili mbele muda si mrefu itakuza kiu kubwa ya majarida, makala, vitabu kwa maana hiyo, na wanufaika ni wale ambao watakuwa tayari wanayo kwa maana hiyo.
Hakika.
Kwa mimi niwatie moyo wanataaluma wa Kiswahili, wapenzi, jana walisema ni watashtiti, washtiti wa Kiswahili, wakereketo wa Kiswahili, ya kwamba eneo hili ni Waswahili kindakindaki, eneo hili ni fursa.
Ya washtiti. Waswahili kindakindaki. Sawa.
Inaweza kuwa ya mtu mmoja mmoja, lakini lazima ufanye kitu fulani. Uwe mwandishi, uwe mchapishaji, uandike riwaya, uandike hadithi. Soko tunalolitafuta saizi ni kubwa mno, ni kubwa mno, ni soko rasmi kilugha duniani la pili. Kwa hiyo tutakuwa na kiu kubwa ya maandiko, na yote hiyo ni pesa kubwa sana.
Asante sana. Hakika Msikilizaji, mtazamaji, umeshuhudia kila ambacho Mheshimiwa Balozi Polepole amekieleza waziwazi. Ni ushahidi aliyoushuhudia yeye mwenyewe kutoka kule nchini Cuba, maeneo ya Caribbean, lakini akianzia kule Malawi. Iko fursa ya Kiswahili kuenea zaidi, lakini lazima ufanye kitu. Tuandike makala, tuandike vitabu vitaweza kuuzika huko duniani. Soko ni kubwa. Tunaamini kwa jitihada hizi ambazo zinaendelea kufanyika na wewe kwa mmoja mmoja, kwa vikundi, yote haya yanawezekana kufanikiwa. Anayo nia ya kusaidia pale ambapo inawezekana, sisi wenyewe tunaamua kujisaidia kupitia kazi zetu. Kwa ni sisi wenyewe kuchukua fursa kama wadau na wataalamu wa lugha ya Kiswahili kuhakikisha kwamba jitihada hizi ambazo zinafanywa na ubalozi wa Havana na maeneo ya Caribbean, lakini na balozi nyingine za hapa nchini Tanzania kule ziliko tapakaa, tunaamini tutafikia ile azima ya kuuza na kufanya Kiswahili kuwa bidhaa kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu amekuwa akijinasibu na kuhamasisha Watanzania wafanye hivyo, na hata ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, tunaamini tutafikia ile azima yetu.